Sadaka ya misa takatifu ndiyo mtima wa imani na kiini cha Ukatoliki. Bila sadaka ya misa takatifu tunaweza kusema hakuna Ukatoliki. Mwaka jana kuna msomaji wangu mmoja alinitafuta. Hakufahamu kwamba mimi ni Mkatoliki, na hata mimi kabla sikufahamu kwamba yeye ni Mkatoliki. Ni kiongozi wa ngazi ya juu sana ya serikali hapa Tanzania. Sasa alikuwa na changamoto, na aliponitafuta alikuwa anahitaji ushauri wa kisaikolojia. Alinitafuta kama msomaji wake, kama msomaji wangu ambaye huwa anasoma gazeti la Jamhuri kila ninapoandika makala. Kwa hiyo alikuwa anapitia changamoto. Huyu kiongozi ambaye ni moja ya makatibu wakuu wa wizara fulani hapa Tanzania alikuwa haishi na mke wake kwa muda wa miaka 4. Walitofautiana. Walipotofautiana, huyu kiongozi akaamua kumwachia mke wake nyumba waliokuwa wanaishi, akamwacha na watoto, akaenda mahali kwingine. Lakini ilitokea hivi, alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa hiyo wizara, baada ya kufika pale wizarani, aliingia kwenye mahusiano na mmoja wa wafanyakazi wa ile wizara. Kwa hiyo alipoingia kwenye hayo mahusiano ya kimapenzi, mke wake akawa amefahamu na akamfahamu yule binti anayetoka na mume wake. Katika hali ya ustaarabu, huyu mama aliyemtafuta yule binti akamwambia, huyu ni mume wangu na anaona umeingia kwenye mahusiano, unaniumiza unavyofanya sivyo vizuri. Kwa hiyo wewe kama mwanangu, ninakuomba basi usitishe hayo mahusiano ulionayo na mume wangu. Yule binti akamwomba yule mama msamaha, akamwomba msamaha, akamwambia, basi mama, nimekusikia, sitahusiana naye tena. Akamwambia yule baba kwamba mke wako kaishafahamu kwamba tunahusiana na amenifata akanieleza hili jambo. Kwa hiyo na mimi nimeona si busara kuendelea kuhusiana na wewe. Kwa hiyo ninaomba mahusiano yetu yaishie hapa. Aliposikia hivyo yule baba alikasirika, na kukasirika kwake alimfata mke wake baada ya kurudi nyumbani, Akaanza kumgombeza, akamwambia, wewe una nia gani na kazi yangu? Kwa nini unanifuata mpaka kazini? Kwa nini haujaongea na mimi? Kwa hiyo unataka kunidhalilisha? Ndio maana yake sasa. Akamwambia, sijataka kukudhalilisha. Ndio maana nimemtafuta yule binti nikaongea naye kistaarabu. Kwa hiyo yule baba akapaniki kwenye hiyo hali na kwenye hayo mazingira. Aliporudi siku ya pili yake akamwambia yule binti, akamwambia, sasa sikiliza, usimsikilize yule mama. Na kuanzia sasa hivi akikupigia simu mtukane tusi la aina yoyote unalojisikia kumtukana. Kwa hiyo akampa access, akampa uhuru. Na yule binti akajawa na kiburi, si amepewa ruhusa. Kwa hiyo akaanza kuporomosha matusi sana kwa yule mama, matusi ya kutosha. Akaona hiyo haitoshi, akasema nitakukomoa wewe mama. Akaomba likizo ya wiki 2 kazini, akaenda Msumbiji. Kule Msumbiji kuna mganga wa kienyeji ambaye alielekezwa na rafiki yake kwamba ni mtaalamu wa kutengeneza watu. Yaani ukikohoa tu kidogo baba anakupa hela. Si unajua kuna baadhi ya wanaume ambao wamerogwa na michepuko eh? Yaani akili zao wamekaa nazo wale michepuko. Chochote anachotaka huyo mwanaume anafanya. Yaani kama zezeta tu, yeah? Kenyewe kama mchepuko ndo kanabonyeza kodi fulani, pup. Nataka milioni 10. Mama usiwe na wasiwasi, milioni 10 hizi hapa. Kafungwa aelewe. Kwa hiyo kale kadada kakaenda kule Msumbiji. Kalipofika kule Msumbiji, yule mganga akamwambia, ninaomba urudi tena kwa huyo mme wako au mpenzi wako. Rudi unifatie kitu fulani. Nenda ushiriki naye tendo la ndoa, lakini tumia aina fulani ya mazingira nipate zile mbegu zake. Kwa hiyo kale kadada kakarudi. Kaliporudi kakashiriki tendo la ndoa kweli na yule baba. Kakachukua zile mbegu kakampelekea yule mtaalamu. Sasa zilipofika kwake akafanya alichofanya. Cha kwanza alichofanya yule mtaalamu, alihakikisha kwamba watoto wa huyu baba wa kike na wa kiume hawaolewi. La kwanza. La pili, ile ndoa halali ivunjike, na kweli ikavunjika. Kwa hiyo baada tu ya yule binti kutoka kule Msumbiji, misuguano kwenye hii ndoa ilianza ya kutisha sana, mpaka ikafikia mahala hawa wanandoa wakaachana kwa maumivu makali sana. Kwa hiyo kila mmoja akawa na maisha yake. Kwa hiyo huyu binti akaanza kuishi na huyu baba, meishi naye, amemjengea nyumba na vitu gani hivyo. Sasa huyu baba lengo alilonitafuta, kilichokuwa kinamuumiza ni kwamba toka alipoachana na mke wake, wana watoto sitaji idadi, sijui kama mnafahamu. Wale watoto hawakuwahi kumsalimia yule baba wala kumtumia meseji hivyo. Kwa hiyo hicho kitu kikawa kinamuumiza sana. Kwa hiyo tukaongea, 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 tukawa tunachati kwa muda wa miezi miwili. Baadaye siku moja niliandika makala inayohusiana na Ukatoliki, akanitumia message akasema, ah, kumbe wewe ni Mkatoliki. Nikasema, eh. Sema tumsifu Yesu Kristo. Nikasema milele amina. Na wewe ni Mkatoliki? Nikamuuliza, akasema, eh, okay.
Sawa. Nikasema hapa ameingia kwenye 18 zangu. Muda huo hatujaonana ana kwa ana. Nikamwambia jambo lako la kukaa na wewe, ninaomba kama utaridhia tumtafute padre aadhimishe adhimisho la ibada ya misa takatifu. Baada ya hapo tutaanza kuzungumza au nitakushauri. Tuanze na Mungu tumalize na Mungu. Akafurahi sana kweli. Nikamtafuta padre mmoja akakubali kuadhimisha misa, lakini nikamwambia, si unajua kwa mazingira hayo hautapokea. Akasema yeye naelewa. Akajichanganya, Mungu alivyo mwema. Akasema naweza nikaja na huyu mke wangu mdogo. Nikamwambia njoo naye. Kwa hiyo tukawa wanne, padre na sisi watatu, mimi na yeye huyo kiongozi na huyo mchepuko wake. Adhimisho la ibada ya misa takatifu likaanza. Lilipoanza tukaenda. Tulipofika kwenye mageuzo, padre alipomnyanyua Yesu wa Ekaristi juu, yule binti alianguka chini, akaanza kutokwa na mapovu yasiyo ya kawaida. Misa ikaisha, bado yule binti anahangaika. Padre akaenda akamnyunyizia maji ya baraka, basi tukamwacha. Alikuja kupata fahamu baadaye, wakaenda nyumbani. Walipoenda nyumbani, yule binti mwenyewe akaomba namba zao kwa yule kiongozi. Yule kiongozi akampa. Alipompa akanipigia simu, akajitambulisha, mimi ni fulani na nini na nini hivyo. Akasema kuna kitu nataka nikwambie. Pia yeye niambie. Baada ya jana kuna ndoto za kutisha sana nimeota, na nimejisikia tu amani kukwambia kilichotokea. Nikamwambia sasa subiri, hayo tusiongee kwenye simu. Siku nikija kwenye huo mkoa tutaongea. Akaona ni mbali. Kalala tena wiki ya kwanza anateswa na ndoto za ajabu. Lakini baada ya ile misa, hisia za kimahusiano kati yake na yule baba zikaisha kabisa. Yaani hata kama anataka kumwingilia basi anaona kabisa kwamba anambaka. Kwa hiyo akafanya namna tukaonana na yule binti. Tulipoonana ndo aliniambia namna alivyoenda Msumbiji, akafanya hicho alichokifanya na hayo maelekezo aliyoelekezwa, na akasema ninatamani kabisa kuachana na hayo mazingira. Sasa ninawezaje kumwambia huyu baba kwamba umerogwa? Mtiti unakuja hapo, kwa sababu nikimwambia ni ugomvi tayari kati yake na huyu binti. Nikamwambia huyu baba, unafikiri kwa nini watoto wako hawakusalimii? Nikamwambia naomba niwakutanishe. Uko tayari nikukutanishe na mke wako na watoto wako? Yule baba akasema niko tayari. Ishu ikaja, na mwingiaje huyu mama mwenye vidonda vingi na majeraha mengi na hawa watoto? Nikamtafuta huyu mama, alinipa namba zake, nikamtafuta, nikaongea naye, nikamwambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mama, uko tayari? Akasema siko tayari. Nikasema kumekucha.
Siku ya pili nikaamua nitoe sadaka kwa ajili ya kufungua ule moyo wa yule mama. Nikaomba nia ya misa siku 7 mfululizo na ninatoa sadaka. Siku moja yule mama akanipigia simu. Akaniambia, hebu tuongee upya maana nimesahau. Nikamwambia, ambia basi nakuomba uongee na watoto wangu. Watoto hakuna aliyekuwa anataka kusikia hiyo mambo. Lakini nikaongea nao, nikaongea nao, wawili wakakubali, wengine hao wakakataa. Sema hatutaki kumuona baba hata usoni, hatutaki. Sasa hawa wawili wakakubali na mama yao akakubali na huyu baba akakubali. Nikaomba tena padre aliadhimisha ile misa, tuadhimishe misa nyingine tena ya upatanisho wa kifamilia. Misa ilipoanza, yule mama alikuwa analia mpaka mwisho. Ndiye analia tu, yale maumivu, yale maumivu, analia, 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 analia. Tulipofika wakati wa mageuzo, baada ya mageuzo kila kitu kufanyika, padre akateremka hapa chini, akaja akamshika huyu mama na huyu baba, akamwambia, mimi ni baba yenu wa kiroho, nimeadhimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu kwa ajili yenu. Niambieni, nimesimama kwenu kama kuhani, ninataka upatanisho kati yenu. Ninawapatanisha katikati ya adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Ninajua kila mmoja wenu ana maumivu, kila mmoja wenu ana makovu, lakini mnataka muendelee kuumia? Padre akamkumbatia yule mama, akamkumbatia na yule baba, akawaambia tena wakumbatiane. Wakakumbatiana. Akateremka kwa wale watoto wawili, akawauliza, je, nanyi ikiwa mtakataa kuwasamehe wazazi wenu, je, nanyi mkitendewa haya ambayo yametokea kwa wazazi wenu mtajisikiaje? Kesho mtakuwa wazazi. Niambieni kama baba yenu wa kiroho, niliadhimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu kwa ajili yenu. Msameheni baba yenu, ni baba yenu. Hata kama amewaumiza, ni baba yenu. Kuna kitu ambacho anacho na siku moja mtakihitaji. Na ikiwa hamko vizuri, hicho kitu alicho nacho hamtakipata. Lakini nasimama katikati yenu kuwaunganisha. Mkumbatieni baba yenu pamoja na maumivu yote mlionayo. Hebu mkumbatieni. Wakamkumbatia. Kumbatianeni wote, familia nzima. Wakakumbatiana. Na kuanzia pale ile familia iliyokuwa na vidonda, iliyokuwa na majeraha, ikasameheana na ikarudi kuishi pamoja. Kwa nini nimetangulia kutoa huu ushuhuda juu ya nguvu ya sadaka ya misa takatifu? Tunapoadhimisha misa takatifu bila kutafakari na kuingia katika undani wake, moja ya jambo kubwa sana ambalo tunalipoteza ni ule uzuri wa adhimisho la ibada ya misa takatifu na zile nguvu zake. Wengi pengine msichokifahamu ni kwamba adhimisho la kwanza la ibada ya misa takatifu liliadhimishwa pale Kalivari siku ya Ijumaa Kuu, ambapo Kristo anamwaga damu yake kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Damu ile ile iliyomwagika siku ya Ijumaa Kuu ndiyo damu hiyo hiyo inayomwagika wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ubora ule ule wa damu iliyomwagika siku ya Ijumaa Kuu ndio ubora huo huo ambao unamwagika siku tunapokuwa tunaadhimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu. Changamoto ya Wakatoliki wa sasa, tunakusanyika kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu, wengi wetu tukiwa tumekusanyika kama vile tumekusanyika kwenye vikoba kujadili mambo ya pesa. Ndio maana hatubadiliki na chochote hata tunapoendelea kupokea mwili na damu ya Kristo, bado matendo yetu yanabaki yale yale, maisha yetu yanabaki yale yale. Kwa nini? Ni kwa sababu wengi au baadhi hatufahamu hadhi, uzuri, nguvu, heshima ya adhimisho la ibada ya misa takatifu au nguvu inayopatikana wakati adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa. Mtakatifu Gemma Galgani anasema, unaposhiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu kwa upendo, kwa imani, kwa shauku, ni kama unaenda mbinguni na kurudi tena duniani. Ni ukweli kwamba mafundisho ya kanisa yanathibitisha kwamba adhimisho la ibada ya misa takatifu ni utangulizi wa ule uzuri wa ile Yerusalemu mpya ambayo kila mmoja kwa nafasi yake anatarajia kuiona au kuishi kwenye ule umilele wa adhimisho la misa takatifu baada ya maisha yake ya hapa duniani. Adhimisho la ibada ya misa takatifu, tunashiriki liturujia ya mbinguni tukiwa duniani. Tunashiriki ule uzuri wa kimbingu tukiwa bado katika hali ya mwili wa duniani. Na ndiyo maana mtu anayesali au anayeitumia misa takatifu vizuri, huyo mtu hata kama utamloga vipi hauwezi. Kinachofanyika hapa altareni huwa ni tambiko. Tumsifu Yesu Kristo. Kinachofanyika hapa altareni wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu ni kafara inatolewa, ni tambiko la ibada ya misa takatifu. Sasa chunguzeni vizuri. Baada ya mageuzo padre huwa anauvunja ule mwili au ile hostia aliyoishikilia, huwa anaivunja katikati. Mnajua maana ya kuvunja katikati? Tumsifu Yesu Kristo. Mnajua maana ya kuvunja, lile tendo la kuvunja katikati, mnajua maana yake? Maana yake ni kwamba amechinjwa. Yaani kile kitendo cha kuvunja ile hostia au ule mwili ni ishara kwamba huyu mwanakondoo wa Pasaka amefanya nini? Amechinjwa.
Sasa kama amechinjwa, maana yake kuna damu inamwagika hapa altareni. Kule Spain miaka 1400 na kama 400 huko, kuna padre mmoja alipadrishwa, lakini alikuwa haamini kama kweli baada ya mageuzo vile vipaji vinageuka kuwa mwili na damu. Alikuwa na hayo mashaka. Baada tu ya kuwa amemaliza hapa altareni, alishangaa vitambaa vyote vinaloa damu. Sema hii damu inatoka wapi? Ikabidi akimbie kwenda kwa askofu, maana hata haelewi nini Kristo alikuwa anajifunua kwake kwamba hiki kinachotendeka ni mimi mwenyewe ninayeonekana. Dunia ina nguvu nyingi sana. Dunia ina nguvu nyingi sana. Ina nguvu za giza, ina nguvu za Mungu, ina nguvu za kimazingaombwe na vitu gani hivyo. Sasa ngoja niwaambie kitu ambacho wachawi wengi huwa wanatumia au watu wanaotumia nguvu za giza wanachokitumia. Unaposikia nguvu za giza, maana yake ni nguvu ambazo haziko ndani ya mtu, isipokuwa hizo nguvu zinaombwa. Kwa mfano, wewe ukiwa unasali kwa uaminifu, ukawa unaomba nguvu za misa. Yaani tunaposema nguvu za misa, maana yake kuna aina fulani ya nguvu ambazo ukizitafuta au ukiziomba utazipata. Kwa mfano, mmewahi kuona au mmewahi kufikiri mtu anapaaje kwenye ungo? Mmewahi kufikiri hilo jambo? Mmewahi kufikiri hilo jambo? Wanafanya matambiko. Baada ya kufanya matambiko, kuna maneno wanakuwa wanatamka kwenye hizo ishara wanazozifanya, na baada ya kutamka hayo maneno wanaomba nguvu za giza, na zile nguvu za giza zinakuwa zinawasaidia kupaa. Kwa mfano, nafikiri mmewahi kukutana na mtu ambaye anakwambia siku moja nilikuwa natembea, labda anakwambia hiki kidonda nilicho nacho, kuna sehemu nilikuwa natembea nikajikwaa. Baada ya kujikwaa kalitokea kidonda kadogo tu, lakini baada ya hapo limetokea kidonda likubwa. Unashangaa huyu mtu alijikwaa tu kidogo, lakini kakaanza kama kakidonda kadogo, kakaendelea kukua, kakaendelea kukua, kakaendelea kukua. Akaenda hospitalini, akachomwa sindano, akaenda hospitalini, akapima, ugonjwa hawauoni. Unashangaa wanaenda wanakata hata na nyama ya sehemu ya kile kidonda kilipo, wanakipeleka kwenye maabara, wanaenda wanaiotesha ile nyama, bado hawaoni ugonjwa. Unajua nini kinachofanyika? Labda shetani anapotaka au mchawi anapotaka kumloga mtu kwa aina fulani ya ugonjwa ambao haujulikani, labda huo ugonjwa alikuwa nao mtu, sasa anataka auhamishe kwa mtu, anaweza akaja akatega kwenye ile njia unayopita. Sasa pale anapotega unaweza ukakuta ishara za nje. Kuna sehemu zingine unaweza ukapita ukakuta labda wamemwaga maji, au kuna mayai yamepasuliwa kwenye njia panda, au kuna damu fulani hivi. Nafikiri mnaona vitu kama hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wengi huwa mkipita kwenye eneo kama hilo unakuta labda kuna mayai vinza yamemwagwa hapo, au kuna damu. Wengi ambacho mnakifanya huwa mnasema hapa sio pa kupita hapa. Unabadilisha njia. Tumsifu Yesu Kristo. Unabadilisha nini? Sasa vile vitu vyenyewe usiviogope. Usifanye nini? Vile vitu ni ishara ya nje, vyenyewe havidhuru, ila kuna maneno yanakuwa yametamkwa kwenye lile eneo. Labda baada ya kufanya hayo matambiko unashtukia, au baada ya kuwa amefanya ibada fulani unasikia anasema yeyote atakayekuwa wa kwanza kupita hapa aondoke na huu ugonjwa, au watakaopita hapa mwezi mzima waondoke na huu ugonjwa. Si unaelewa? Lakini wanaweka ishara ya nje. Ile ishara ya nje wanataka uione.
Lakini ile ardhi ya lile eneo inakuwa imepewa maneno baada ya kuwa hiyo ibada fulani imefanyika. Na kweli unashangaa ukipita kwenye hilo eneo unasikia ni kama kasindano fulani pengine kamekuchoma. Baada ya hapo unatembea hospitali moja baada ya nyingine, haupati aina yoyote ya uafadhali. Kumbe lile eneo uliloenda kuna ibada ya kishirikina pengine imefanyika pale, na wakaacha ishara za nje na wakatamka maneno. Sasa niwaambie, kinachogeuza mwili na damu au kinachogeuza zile hostia na vile vipaji hapa altareni ni yale maneno ambayo kuhani anayatamka, na moja kwa moja hiyo hostia haiwi tena hostia, hauwi tena mkate, inabadilika kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Changamoto kubwa ya Wakatoliki wengi hasa wa karne hii au baadhi ni kwamba hatujui imani yetu na hatuhangaiki sana kuelewa uzuri na utakatifu wa adhimisho la ibada ya misa takatifu. Kwa nini? Wengine tunasali kama utamaduni, kwamba nimekuwa nikakuta wazazi wangu wanasali, nimekuwa nikakuta wazazi wangu wanaamka saa 12 na wao wanaenda kusali, na wewe unajikuta unakuwa kwenye huo huo utamaduni. Ndio maana sasa unasikia pengine wanasema kati ya makanisa ambayo hayana ule ujoto joto ni Wakatoliki. Lakini sio kwamba hawana ujoto joto, kanisa lina joto la utakatifu muda wote. Tumsifu Yesu Kristo. Isipokuwa wale ambao sasa ni wafuasi wa hilo kanisa ndo wanaweza wakawa hawana ujoto joto wa utakatifu, lakini kanisa kama kanisa muda wote lina ujoto wa utakatifu. Na ndiyo maana yeyote ambaye mizizi yake imesimama, imejikita kwenye imani yake, imejikita kwenye ulinzi na uzuri wa kanisa Katoliki na utakatifu wake, ana nguvu ajabu. Hivi mnajua kwamba kuna baadhi ya watakatifu ambao walikuwa na uwezo wa kupaa angani? Ngoja niwape mfano wa mtakatifu mmoja anaitwa Mtakatifu Paskali Baylon. Huyu mtakatifu ni mtakatifu ambaye alikuwa na ibada kubwa sana kwa Yesu wa Ekaristi. Siku aliyokufa, wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu, kwa sababu alikuwa na imani sana kwa Yesu wa Ekaristi, siku sasa misa yake ya mazishi inaadhimishwa, kilitokea kitu cha ajabu sana. Ni kitu gani? Wakati misa ya mazishi inaendelea, wakati wa mageuzo ulipofika, Yesu wa Ekaristi ananyanyuliwa juu. Mtakatifu Paskali Baylon alikuwa kwenye jeneza, alinyanyuka kutoka kwenye jeneza alinyanyuka kutoka kwenye jeneza akainama kwa ishara ya kumheshimu Yesu wa Ekaristi. Baadaye akarudi kwenye jeneza. Ilipofika amenyanyua ile damu juu, na yenyewe akanyanyuka akatoa heshima zake alafu akarudi, misa ikaendelea. Huyo utamtangaza muda huo huo au hautamtangaza? Ishara na nguvu zinaonekana. Sasa changamoto ya Wakatoliki huwa tule tumkate. Wewe sio tumkate, ni mwili na damu ya Yesu. Na ndio maana wakati mwingine unapompokea huyu mfalme wa wafalme pasipo kufanya maandalizi mazuri ya roho yako, unakufuru. Na huwa ni Wakristo wachache sana wanaoenda kuungama dhambi ya kumpokea Yesu wa Ekaristi bila maandalizi.
Nani amewahi kwenda kuungama kwamba leo moja ya dhambi ambayo nimeitenda nimempokea Yesu Ekaristi bila maandalizi? Na changamoto ya wengi ni kwamba akishatenda dhambi wiki nzima, ikifika Jumatatu anaenda kuungama ili Jumapili apokee. Alafu Jumatatu anaendelea tena na zile zile dhambi zake. Hiyo ni kufuru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kilichomponya yule mama au kilichomsaidia yule baba kugundua kwamba alikuwa amefungwa na nguvu za kishirikina ilikuwa ni adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ngoja niwape ushuhuda mwingine. Mwaka juzi au mwaka jana mwanzoni, nilikutana na baba mmoja, sio Mkatoliki. Mimi nilikuwa nimeenda kwenye parokia fulani kutoa semina kama hii. Sasa ilikuwa ni siku ya Alhamisi kwenye mida ya saa 4 hivi, niko ofisini kwa baba padre tunapiga story ya 1 2 3. Kuna mtu mmoja akapita akasema, akatusalimia, akamuuliza baba padre kwamba hapa parokiani kuna uhitaji gani ambao unahitajika? Mimi nataka kutoa sadaka yangu. Padre akamwambia, hapa tunajenga shule ya awali na tumefikia level fulani ya ujenzi, kwa hiyo kiasi fulani kinahitajika. Akamwambia kiasi kinachohitajika ni milioni 73 ili tukamilishe ujenzi wote. Yule baba akasema sawa. Baada ya muda akarudi akiwa na cheki ya milioni 100 akampa padre. Usiku kwenye saa 2 tuko mezani, yule baba akatuma message kwa padre akamwambia, ninashukuru kwamba nimetoa sadaka, lakini leo ndo siku yangu ya mwisho kuishi duniani. Ile message ikatushtua wote. Padre akaanza kupiga simu muda ule, jamaa hapokei. Akapiga zaidi ya mara 10, hapokei. Nikachukua nikatumia simu yangu kupiga, hapokei. Padre anajua akaniambiaje? Twende Sakaristia. Tukaenda Sakaristia tukiwa wawili, akavaa mavazi ya misa, akaadhimisha misa. Kwa mara yangu ya kwanza ninaona wakati wa mageuzo, yule padre tulipofika wakati wa mageuzo, alipomnyanyua Yesu wa Ekaristi, aliganda kama dakika 15 yuko angani. Baadaye aliponyanyua kile kikombe cha damu ya Yesu, akatamka kwa sauti akasema, damu hii takatifu inayomwagika wakati huu imwagike kwenye nafsi ya huyu baba popote alipo. Damu hii inayomwagika wakati huu kwenye adhimisho hili la ibada ya misa takatifu ilete uhai na uzima wa roho na mwili kwa huyu baba. Ninaidumbukiza nafsi yake kwenye damu hii takatifu. Akaganda kama dakika 15. Kwa hiyo ule wakati wa mageuzo tu ulitumia kama nusu saa. Baada ya hapo tukakomunika, tukarudi kulala. Tumepiga simu, hapokei. Simu ya pili hapokei. Tukaacha. Kumbe yule baba alikuwa ni mkurugenzi wa shirika moja lisilo la serikali kubwa sana. Sasa kwenye lile shirika wana utaratibu kwamba mkurugenzi anayeondoka haondoki kabla ya kumpa uzoefu mkurugenzi anayeingia. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa ameingia. Sasa kulikuwa na mkurugenzi ambaye anapewa mwaka mzima Kumwelekeza huyu mkurugenzi mwingine ambaye ameshika hiyo nafasi. Kwa hiyo anakuwa analipwa mshahara nusu ya ule aliyokuwa analipwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu baba aliyeingia akaonekana ana akili sana, kwa hiyo anawahi kumasta vitu kwa haraka sana. Baada ya kuona hivyo, baada ya yule mkurugenzi anayemaliza muda wake kuona hivyo kwamba huyu amemasta vitu sana kwa muda mfupi, maana yake ni kwamba kama ameelewa kila kitu, lile shirika halikuona sababu tena ya kuendelea kuwa na yule mkurugenzi. Yule baba alipoona vile, akaenda kwa waganga wa kienyeji, akaenda akatafuta alichokifanya. Yule baba akaugua ugonjwa wa misuli. Misuli hii misuli, yaani alipata ugonjwa ambao ametembea China, India, Ujerumani, South Africa, hamna, hawaoni ugonjwa, wanaishia tu kumpa madawa ya kutuliza maumivu, lakini ugonjwa hauoni. Ikifika usiku, yule baba alikuwa anaumwa, analia kama mtoto. Miaka kama miwili anateseka na ile hali, mke wake mpaka anakosa usingizi. Kwa hiyo siku zingine ili mke wake apate usingizi, huyu baba alikuwa analala kwenye gari, kuogopa kwamba nikilala kitandani nitamtesa tu mke wangu na haya maumivu. Yaani unapofika usiku, yule baba anakamatwa na misuli, analia kama mtoto. Hiyo hali ikamtesa, ikafika mahala sasa akakata tamaa kwamba nimetembea kila eneo sijapata unafuu wa aina yoyote. Kumbe ile siku anapita pale, alikuwa ameenda ametoa hiyo pesa, ametoa sadaka na amechukua vidonge vya kwenda kumeza ili aondoe uhai wake. Ndio maana wafanyakazi, please hakikisha unapokuwa umepata nafasi, kile kitu unachoenda kukikalia usikikalie bila kutoa sadaka. Haujui aliyekuwa amekalia hicho kiti alitoa sadaka ya aina gani. Ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wakipata uteuzi hawakai muda mrefu kwenye ule uteuzi. Kwa nini? Vile viti vinawakataa. Kwa sababu kuna viti ambavyo vinahudumiwa kabisa kwa sadaka. Yaani unaona mtu kila baada ya muda fulani anaenda kwa mganga kuboresha, kutambika, kufanyaje kile kiti. Kwa hiyo unaingia wewe ambaye kile kiti haujui sadaka inayoongea juu yake. Someni Wafalme wa Kwanza sura ya 3 uone Sulemani alichokifanya. Kabla hajawa mfalme alienda kwanza kutoa sadaka. Kwa hiyo huyu baba aliingia kichwa kichwa, akateseka. Kwa hiyo ile siku alikuwa amefanya mambo, amehakikisha kwamba mirathi ameandika, yani kila kitu alikuwa ameandika kwamba mtoto fulani atapata kiasi fulani, na kwenye akaunti amemwambia mke wake hivyo, ameandika huo usia mpaka leo niliupiga picha ninao. Kwa hiyo ile siku baada ya kuwa ametoa sadaka, kaenda ile amemaliza kutuma message, anasema alikuwa amekaa kitandani, anasema baada ya kutuma tu message, amekaa kitandani, alifanya kama kujilaza. Baada ya kujilaza alipata usingizi. Kumbe sisi wakati huku tunamwaga damu, mwamba amepata kausingizi ambako hajawahi kupata kwenye maisha yake yote. Anasema alipata usingizi miaka karibia miwili na nusu hajawahi kupata usingizi. Alipata usingizi ambao hajawahi kupata, na kwenye huo usingizi akaota ndoto kwamba kile kiti alichokikalia kina miiba, na chini ya kile kiti anamuona yule mkurugenzi mwenzake ambaye ndo alikuwa anatakiwa ampishe kwenye ile nafasi. Anakaa kiti ambacho kina miiba, chini anaona sura ya yule Kiongozi. Kwa hiyo ile adhimisho la ibada ya misa takatifu tulivyosali hivyo, toka siku hiyo, toka huo usiku, hakusikia msuli ukimuuma mpaka leo. Na akamwambia mke wake, kuna mahali nimeponea, twende hapo. Wakahamia kwenye Ukatoliki wote na familia yake. Nini ambacho kilifanyika? Lile adhimisho la ibada ya misa takatifu, ile sadaka ilipambana na sadaka ya giza iliyokuwa ikimtesa yule baba. Na kwa sababu hii sadaka ya misa takatifu ni kafara kuu yenye nguvu, yenye uhalali, yenye mamlaka, ilikuwa na nguvu dhidi ya ile sadaka ya uchawi iliyofanyika ili kumtesa huyu baba. Kwa hiyo unaposali adhimisho la ibada ya misa takatifu, omba zile nguvu za misa zilinde maisha yako, zilinde familia yako, zilinde kazi yako, zikulinde wewe. Unaweza ukatumia hizo nguvu kujilinda dhidi ya nguvu zozote za giza zinazokufuatilia, nguvu zozote za kichawi zinazokufuatilia. Kwa sababu unajua, ili mtu yeyote akuloge lazima afanye matambiko. Kuna ishara za nje anazifanya za kisadaka. Lazima atoe sadaka, atoe kuku, atoe pesa, atoe kondoo au atoe vitu gani? Sio kama unaelewa. Sadaka yoyote au tambiko lolote, hakuna tambiko ambalo halihusishi damu. Halipo tambiko ambalo halihusishi damu. Sasa tambiko ambalo halihusishi damu, wewe utatoa wapi damu ya kupambana na hilo tambiko? Na hujui ile damu ambayo imemwagwa imepewa maneno gani. Na ndio maana Kristo kabla ya kumwaga damu yake hapa, kuna maneno huwa yanatangulia ambayo kuhani anayatamka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hazina na nguvu ya adhimisho la ibada ya misa takatifu. Lipende, litumie vizuri, utafanikiwa kwa mengi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo usisali misa kama vile uko kwenye vikoba. Hey, kuna wengine wanasali kama vile wengine wakuta anasinzia. Hasa msichokijua ni kwamba kwenye misa sio padre anayeadhimisha misa. Misa sio kwaya inayoimba. Misa si mahubiri matamu. Misa ni sadaka ya Kristo mwenyewe inayotolewa Kalvari kwa ajili ya wokovu wetu. Na sadaka ya misa takatifu ni ile ile sadaka iliyotolewa Kalvari ndiyo inayotolewa altareni kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.